Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Heri asiyekwenda katika shauri ya wasio haki. Huyu mtu neno linasema kwamba yeye ni heri. Heri asiyetamani kutenda dhambi, kama vile tulisikia katika neno la Sunday School kwamba Daudi alitamani katika moyo wake kutenda dhambi, na katika kutenda kwake dhambi aliweza kupata hukumu ambayo ilimwandama hata watoto wake. Bwana asifiwe. Kizazi chake zikaendelea kutaabika kwa sababu ya zile dhambi. Kwa hivyo ndivyo neno linatuambia siku ya leo kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule ambaye moyo wake ni msafi, moyo ambao umetakasika, moyo ambao unatamani kumpendeza Mungu, moyo ambao umekaa wazi mbele za Bwana siku zote, hutamani neno la Mungu likamuongoze, likamwelekeze. Mtu ambaye amekata kauli katika moyo wake kumtii Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule ambaye ametamani kuongozwa na Roho wa Mungu, neno la Mungu linasema kwamba yeye hukaa kama mti uliyepandwa kando kando ya vijito vya maji, ambaye neno linasema kwamba huo mti huwa na mazao wakati wake ukifika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawezi ukachelewa kutenda mema, hawezi ukachelewa huo mti kutoa mazao, kwa sababu wakati wake umefika wa kutoa mazao, kwa sababu kila siku huwa umekaa kando kando ya vijito vya maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasi tujue kwamba kila siku ni wakati wa kumpendeza Mungu. Kila wakati ni wakati wa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hakuna wakati wa kupoteza, hakuna wakati wa kupoteza. Kila siku lazima uwe tayari, uwe tayari kumtii Mungu, uwe tayari kumtumikia Mungu, uwe tayari kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio kama huyu mti ambaye ni wakati wake ukifika. Sasa ndio wakati wako, hakuna wakati mwingine ambao wewe unangojea. Bwana asifiwe. Kwa sababu tayari wewe umeokoka, umefanyika taifa la Mungu, umefanyika mwana wa Mungu. Kwa hiyo hakuna wakati mwingine ambao unangojea useme mwaka ujao ndio nitampendeza Mungu. Mungu anataka leo. Bwana asifiwe. Anataka leo ukate kauli, useme kwamba mimi Mungu nitakutii, nitakupendeza, nitakaa katika njia zako, na hata nitakuwa na mazao ndani ya moyo wangu na hata maishani mwangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna wakati wa kupoteza na hakuna wakati wa kukaa bure, kwa sababu Daudi wakati alimuona huyo mama, alimuona kwa sababu alikataa kuwa vitani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akawa na starehe, zile starehe zikamletea shida na hata familia yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna wakati wa kustarehe, wakati wote ni wakati wa kumtamani kumpendeza Mungu na kukaa katika hali ya kumpendeza Mungu. Ile itakusaidia ni kuwa muombaji. Bwana asifiwe. Uwe muombaji, uwe muombaji ndio ukaribie Mungu akusaidie, kwa sababu ukiwa karibu na Mungu katika hali ya maombi siku zote za maisha yako utakaa kama ule mti. Bwana asifiwe sana.
Kwa sababu Roho wa Mungu atakusaidia kila siku, atakusaidia kila wakati kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anataka sisi tuwe waombaji, waombaji. Tusiwe watu walegevu katika hali ya maombi, kwa sababu Daudi alistarehe akakosa kwenda vitani, akaweka mzaha. Na sisi tukiweka mzaha, maisha yetu yatakuwa kwenye hatari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika huu wokovu tusiwe watu wenye mzaha, tusiwe watu wenye mzaha, tuwe watu serious. Bwana asifiwe sana. Tuwe watu ambao walijitoa kikamilifu kumpendeza aliyetuita. Bwana asifiwe. Wakati wa Krismasi tunangojea hiyo siku ambayo tunaamini na tunasema kwamba Yesu Kristo alizaliwa siku ile. Na alizaliwa na nani? Alizaliwa na mwanadamu kama sisi. Bwana asifiwe. Alizaliwa na mwanadamu kama sisi. Alizaliwa na Mariamu. Kwa sababu Mariamu siku zake zote alikuwa katika hali ya utayari kama wale wanawali watano ambao walikuwa siku zote wamebeba mataa yao yakiwaka na mafuta katika chupa zao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuwa amelala. Na katika ile hali ya kutokuwa amelala, ndiye akatokewa na malaika, akaweza kunenewa na akaweza kupewa ujumbe vile itakuwa. Bwana asifiwe. Na kwa sababu yeye alikuwa akiongozwa na Roho wa Mungu katika hali ya kujisikia, katika hali ya maombi, katika hali ya kujitolea kuongozwa na Mungu, alisema kwamba vile Mungu unataka na iwe hivyo. Bwana asifiwe. Hakukuwa na maswali, hakumuuliza wewe ni nani, hakumuuliza unaniambia kwa nini, hakusema mimi sio ninastahili. Kwa hiyo hakukuwa na mzaha. Bwana asifiwe. Na ndio ikafanya kwamba wakati wake wote alikuwa katika hali ya utayari, na katika huo utayari ndio Mungu akatumana kwake, kwa sababu Mungu aliona roho yake. Bwana asifiwe. Na wewe pahali ulipo siku ya leo, Mungu anataka ukae hivyo, kwa sababu kuna majukumu ambayo Mungu anataka kukupatia ili uendeleze kama Mariamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anataka tukae katika hali ya utayari, tukae kama mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji. Na ili Mungu wetu atuelezee au akuelezee, anataka wewe au anataka mimi nifanye nini kwake. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mariamu alipewa jukumu la kumzaa Yesu Kristo na hata kumlea. Bwana asifiwe. Na kukawa na huyu kijana ambaye aliitwa Yusufu, naye akapewa majukumu ya kumlea Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu hawezi akatutumia kama hatuko tayari. Kama hatuko tayari, hawezi akatutumia. Huwezi kufanya kazi ya Mungu kama wewe huko tayari. Lazima ujiandae, ukuwe siku zote uko katika hali ya utayari. Bwana asifiwe. Kungojea Roho wa Mungu akunenee. Tondũ ndũĩ egũkwarĩria rĩ, ndũĩ kana egũkwarĩria ũmũthĩ, ndũĩ kana egũkwarĩria rũciũ, ndũĩ kana egũkwarĩria mĩaka 5. Hĩndĩ ciothe ni wakati wa kukaa katika hali ya utayari. Hali ya utayari ni kuomba Mungu ili atusaidie tukae katika hali ya utakatifu, kwa sababu huyu msichana alikuwa mtakatifu, alikuwa mwaminifu mbele za Mungu, alikuwa mtiifu kwa neno la Mungu. Kwa hiyo hakuwa na maswali, alikubali yale aliyoambiwa na malaika wa Mungu na akaweza kuitekeleza. Kwa hivyo kulikuwa na mashida mengi, kwa sababu ilikuwa siku zile, kama vile tumesikia kwamba yule msichana Tamari wakati alinajisiwa na huyo kijana wa Daudi, alisema Umeletea Israeli aibu, umeletea Israeli aibu. Kwa hivyo siku zote alikuwa katika ile hali ya kumletea Mungu sifa na utukufu, lakini ikafika wakati wake wa kuchukua mimba. Kwa hivyo ikawa shida, lakini alikubali kubeba ile shida, alikubali kubeba haya madharau kwa sababu ya kutii Mungu. Hakudharauliwa kwa sababu ya dhambi, alidharauliwa kwa sababu ya kutii Mungu. Kwa hivyo akapata mimba ambayo ingekuwa na maswali mengi katika Israeli siku zile, ingekuwa na maswali mengi na yeye hakuwa na jibu. Lakini katika hali ya kujisikia alijua kwamba jibu liko na Mungu, na alijielewa kwamba aliyeninenea yeye ndiye mwenye majukumu yote, yeye ndiye mwenye shida ambazo nitakutana nazo, yeye ndiye atanisaidia katika hii kazi ambayo amenipa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akakubali hata kama ilikuwa ni vigumu katika maisha yake, haikuwa rahisi vile. Tungeona kama tungetamani sana sisi kuwa kama Mariamu, lakini tujue kwamba ilikuwa shida siku zile, na alikubali kuchukua ile shida na ile mizigo na ile aibu kwa sababu ya kumtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kujitolea, ni kujitoa, ni kujitoa kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa kupitia ili tuende katika neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua. Hiyo ni maandalizi, tunaendelea, neno ni lile lile. Yoshua 5 mstari wa 2. Hebu tusome na muweze kutoa Biblia zenu ili muweze kusikia neno la Mungu na kulisoma ninyi wenyewe. Yeye tuombe kutoka. Hebu soma Yoshua 5
Yoshua 5 mstari wa 2 nasema, wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya jifanyie visu vya mawe ya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili.
mstari wa 2.
Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea lililoji. Na sababu ya Yoshua kutahiri ni hii: watu wote waliotoka Misri walikuwa waume. Hao watu waume wote waendao vitani walikufa katika bara njiani baada ya wao kutoka Misri. Kwa kuwa watu wote waliotoka walikuwa wamekwisha kutahiriwa, lakini watu wote waliozaliwa katika bara njiani walipokwisha kutoka Misri, hao hawakutahiriwa. Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barani, hata hiyo taifa nzima, yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri, walipokuwa wameangamia, kwa sababu hawakuisikiliza sauti ya Bwana. Nao ndio Bwana aliwaapia kwamba hawataacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi nchi ijao maziwa na asali. Na watoto wao walio wainua badala yao ndio hao waliotahiriwa aliyowatahiri Yoshua, kwa kuwa wao walikuwa hawakutahiriwa, kwa maana walikuwa hawakutahiriwa njiani. Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa taifa nzima, wakakaa kila mtu mahali pake malangoni hata walipopoa. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeivirikisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa Gilgali hata hivi leo.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linatuelezea hali ya wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri na wameenda jangwani miaka 40 wametembea pale, Waliweza kufa wengi, wale walibaki ni Yoshua na Kalebu. Na halafu Musa naye hakuweza kufika, hata naye akaweza kufa kule jangwani, kukabaki Yoshua akashika usukani kuwaongoza wana wa Israeli ili awaingize katika nchi ya Kanaani. Kwa hivyo wale walikuwa katika ile safari na wakafanikiwa kuvuka mto ili wafike Kanaani ni wana wa wale ambao walitoka Misri. Kwa hivyo katika hiyo safari hawakuwa wametahiriwa. Bwana asifiwe. Miaka 40 hawakuwa wametahiriwa. Kwa hivyo wale walitoka wakazaliwa kule njiani, wakati tu walitoka walikuwa wamemaliza miaka 40. Bwana asifiwe. Kwa sababu ilikuwa desturi ya wana wa Israeli kutahiri kutoka wakati wa Ibrahimu. Mungu alikuwa ameteua taifa lake. Kwa hivyo, kwa sababu akaweka muhuri wa kutahiriwa ili awatenganishe na mataifa mengine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akafanya hilo jambo la kumwambia Ibrahimu ambaye ni mtumishi wake atahiri ili asiweze kuwa kama taifa teule, kama mataifa wengine, wale taifa lake ambayo ni teule, akawaweka muhuri, akimekera muhuri wakubwa. Bwana asifiwe sana. Na kama vile tumesikia leo, wale wana ambao walizaliwa njiani ndio wametahiri. Na tujue kwamba kutahiri sio kitu ya kunena tu, to kwaria tu ati nĩ kũrĩ na kũrua. Tumesikia kwamba walikaa pahali pale, wakakaa pahali pamoja ili wale wana wapate kupona. Kwa hivyo kutahiri ni jambo ambalo lilikuwa kwenye mpango wa Mungu, na akasema watahiriwe. Kutahiriwa ni nini? Kama vile hata sisi tunajua kutahiriwa ni kutolewa kwenye utoto, kutolewa kwenye utoto, sasa ukamilike, uwe mtu ambaye amekomaa, mũndũ mũgimaru. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye amekomaa, sasa utoto ameacha. Tukiangalia sasa yale mambo ambayo yanafanywa na Joni na Tabitha, Karani hafanyi, yeye hafanyi, kwa sababu yeye amekomaa kidogo kwa shida. Yale Lea anafanya, Travis hawezi kufanya kwa sababu yeye ni mkubwa kidogo. Naona hawa wadogo wakienda pale nje wanashika maji wanamwaga yote, lakini Lea akiwa hapa peke yake, hawa hawakuji, utapata tu maji pale. Na Lea ni akilia, Travis halii, kwa sababu anaendelea kukomaa. Na yale Travis anafanya, Melissa hawezi akafanya. Bwana asifiwe. Vile wanaendelea wakikomaa, vile wanaendelea wakikomaa, ndio wanaendelea kuacha utoto, kwa sababu Melissa hawezi kwenda nje achukue hiyo maji amwage chini, kwa sababu yeye amekomaa na amejua kwamba kutenda hivyo ni kutenda dhambi. Na Mungu anataka nini siku ya leo? Kutahiri, kuna mambo ambayo yanatolewa, nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩrutagwo thĩinĩ wa mũndũ gĩkehera, rĩu agatigwo akĩhota. Bwana asifiwe. Na kũruta kĩndũ kĩu inakuanga kuna uchungu. Bwana asifiwe. Kuna kuanga kuna uchungu wakati mtu unajiandaa kwa sababu ya Christmas. Sijui siku ile itakufikia wewe ukiwa na nini katika moyo wako. Bwana asifiwe sana. Na najua mara nyingi tunasema kwamba tukitoa ushuhuda ati tunataka Yesu azaliwe katika mioyo yetu. Wakati kila mmoja Kuzaliwa kwako wewe ni dhambi na makosa. Bwana asifiwe. Ndiposa neno la Mungu linatuambia kwamba siku ya leo wana wa Israeli, Mungu hakukubali wale ambao walibaki watoto warithi nchi ya Kanaani wakiwa hawajatahiriwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu lazima wangepitia ile ndio waweze kuirithi hii nchi ile wakiwa taifa la Mungu, kwa sababu ile ahadi yake aliyoahidiana na Ibrahimu, aliahidiana na Ibrahimu kwamba ni watoto wake, ni wale ambaye atazaa kutoka kwake yeye ndio watarithi ile nchi. Kwa hiyo kama hawangekubaliwa na Mungu kukaa katika ile nchi kama hawajatahiri, ingekuwa ule mpango umepanguka. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu mpango wa Mungu hauwezi ukapanguka, lazima wangetahiri. Hawangeingia vile na ule utoto, hawangeingia na dhambi, hawangeingia na makosa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kukawa na mambo ambayo yalitolewa ndani yao ndio wakubalike katika ile nchi, na Mungu alisema kwamba atawaongoza, na yeye alikuwa amejiandaa kwenda kuwapigania katika mataifa ambao walikuwa wamemiliki ile nchi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hangeenda na hangetembea na watu ambao hawajakamilika. Bwana asifiwe. Na watu ambao hawajatenganishwa na mambo maovu. Kwa hivyo Mungu akataka watahiriwe ili wafanane na vile yeye anataka, na ili ahadi yake ikamilike kwa mtumishi wake Ibrahimu. Kwa hivyo wakawa lazima watatolewa ngozi za miili yao ili waweze kukamilika. Kwa hivyo kutoa inakuwaga ni uchungu. Kuna mambo mengi ambayo yanakuwaga uchungu ndani yetu kuitoa. Bwana asifiwe. Kuna kuwaga mambo mengine hatuwezi kuondoa. Unakaa unajisikia hiyo, hata nifanye nini, hata niokoke namna gani, hata wanielezee namna gani, hata wanihubiri mpaka mbingu zifunguke, hiyo siwezi kuacha. Nasikianga mara nyingi watu wakisema, lakini mimi sijui, ati huyu Mkamba anasemanga kwamba yeye hawezi kuacha nini uganga kamuti, hawezi hiyo kuacha. Kuna mambo ambayo tunakataa nayo. Hao wanasemaga hawawezi wakawacha uganga wao kwa sababu ndio unawasaidia katika maisha. Na wewe kĩrĩa ũiguaga ndũngĩte na ndũngĩeheria tondũ nĩkĩo gĩgũteithagia. Bwana asifiwe sana. Unasikia wewe huwezi. Ndũngĩtiga tũmaheni, ndũngĩtiga rũmena, ndũngĩtiga ũiru. Kuna mambo huwezi kuacha. Huwezi kuacha madharau. Bwana asifiwe sana. Wewe mara nyingine nasema kwamba hata waseme tumtumikie Mungu, mimi hii sitafanya. Mimi hakuna siku nitatoa fungu la kumi, hakuna siku wataniona nikifanya hii, hii na hii sitafanya. Kwa hivyo huo unakuwa ni utoto na umekataa kukamilika umfurahishe Mungu. Kuna mambo unasema katika nyumba ya Mungu wewe hutafanya. Mara nyingine tunaenda kuchota maji ili tuioshe hii nyumba, na inakuwa ni siku ya Jumapili leo. Kwa hivyo kubeba mtungi unaenda kuleta maji inakuwa ni aibu. Bwana asifiwe. Mara nyingine inaonekana kana kwamba ni aibu, ni aibu. Umevaa nguo zako za kuja kanisani na wakati unabebana na mitungi. Mara nyingine unaona wewe huwezi ukaingia kwenye hiyo aibu, huwezi ukaingia kwenye aibu ya kuosha hii nyumba ya Mungu. Kuna mambo unasema wewe huwezi kuingia kama hutakubali kutolewa haya, hutarithi. Bwana asifiwe. Hutarithi ufalme wa Mungu ambao wanakubali kunyenyekea. Na tumeambiwa kwamba Daudi alitenda dhambi, lakini katika moyo wake alikuwa amejifunza kukubali ametenda dhambi. Na hiyo kukubali ametenda dhambi, alikuwa akiomba Mungu amsamehe dhambi zake, na mwenye huruma Aliweza kumsamehe mara nyingi. Bwana asifiwe. Kwa sababu moyo wake ulikuwa ni moyo ambayo ni mwepesi, alinyenyekea sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vema tujitunze katika mioyo yetu, tujue kwamba tumesema kwamba fulani hata ifanyike nini, hakuna siku nitampenda, hakuna siku nitamsamehe dhambi ambazo alinitendea. Na unaapa ndani ya moyo wako. Ninasikiaga tu watu wakisema hivyo, mimi hiyo sitasahau, mimi hiyo sitamsamehe, mimi hakuna siku nitataka yeye tushirikiane na yeye tena. Bwana asifiwe. Mungu anataka tupendane, na kama anataka tupendane, ni lazima mpende hata adui yako. Bwana asifiwe. Kuna uchungu, kutahiriwa kuna uchungu, kuna mambo mengi mengi, hata sisi tunajichunguza, hata mimi ninajichunguza. Wakati ninanena hili neno, ninajua mambo magumu ambayo nimebeba na mengine ninasikia hiyo hata nitawacha tu, lakini inaniumiza. Hivyo ndio Mungu anataka uiwache hata kama inakuumiza. Huo uchungu ndio Mungu anataka usikie, usikie huo uchungu na uvumilie mpaka hiyo kidonda iko ndani ya moyo wako ipone. Bwana asifiwe. Kwa sababu hao walivumilia na wakakaa, na walikuwa tayari ni warithi, lakini hawakukimbilia, waliweza kukaa hadi wakapona, na watu wote wakavumilia na wakakaa na wakatulia hadi wakapona. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tukubali kutahiriwa. Kwenda ruo, kuna uchungu, lakini hiyo Mungu ndiye anataka. Anataka usikie huo uchungu, lakini uvumilie na kidonda kitapona. Wewe ukitoka, Mungu akuponye, utapona. Na utapona kupitia maombi na kukubali zile dhambi, kuzikubali na kuzitupilia, kuachilia, kuachilia, tuachilie, tuachilie, ili wakati tunafika wakati wa Krismasi, Yesu Kristo tukisema tunataka azaliwe katika moyo wetu, ifanyike hivyo, kwa sababu katika utakatifu wa Mariamu alimwambia Mungu au yule malaika, ifanyike vile unaona inastahili, na ikafanyika, kwa sababu kulikuwa na nafasi ya kufanyika. Na yeye kwetu katika mioyo yetu tukiwa na ule ugumu wa kukataa kuachilia, kwa hiyo hutakuwa na nafasi, kwa sababu nafasi ile iko, kuna mambo ambayo umeweka. Kwa hiyo nafasi ya Yesu haitapatikana. Bwana asifiwe. Hata akijifikiria, hata akikupenda, haitapatikana, kwa sababu yeye anataka awachie moyo wote. Endaga atigĩrwo ngoro yothe, ndendaga kũgaĩrwo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo yetu ni kuachilia, ni gwĩtĩkĩra tũigue ruo, tukubali tusikie huo uchungu. Huo ndio Mungu anataka tupitie ule uchungu, na Mungu mwenye kuponya, kwa sababu yeye ni daktari, atamponya vile vidonda tukikubali. Kĩrĩa gĩgũteithagia, okorwo nĩkĩo gĩgũteithagia, wachana nayo. Bwana asifiwe sana. Tujiachilie kwa Mungu wetu. Siku ya leo anataka tujiachilie, tujiachilie, tujiachilie kwake ili yeye apate nafasi. Wakati wa Krismasi na mwaka mpya ambao tunauanza, tumwachie mioyo yetu, tumwachie maisha yetu, tumwachie kila kitu chetu atawale. Tumwachie hata pesa zetu. Bwana asifiwe. Tumwachie hata mali zetu, tumwachie. Bwana asifiwe. Tuachie Yesu yote, tuache kujililia, tuache kuona kama tunaweza kujisaidia sana. Mwimbaji aliimba akasema, atĩ ũngĩeheria hinya waku ndingĩtigara na ona kamwe. Bwana asifiwe. Huo kile kitu ambacho sisi tuko nacho, tuko nacho kwa sababu ni yeye amekubali kutupatia. Uhai huu ambao tuko nao, tuko nao kwa sababu.
Tuambiwe kwamba tutahiri. Bwana asifiwe. Tujitakase, tujioshe. Bwana asifiwe. Tutoe dhambi na makosa na mambo yote ambayo yanatuzuilia kumfikia huyu Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio neno la siku ya leo. Bwana amesema kwamba tujiachilie, tuachilie kila kitu, tuachilie maisha yetu. Mariamu aliachilia, alikubali kuaibika. Mara nyingine kuachilia kunaonekana kama ni wewe ni mjinga na kana kwamba kuna mambo ambayo wewe huelewi, lakini Mungu anataka uachilie. Usamehe waliokukosea, uachane na hiyo mambo, uachilie, tuachie Mungu arĩhĩrie na ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu Uria hakujilipizia. Tuliambiwa kwamba yeye hata hakuwa na nguvu. Hata sisi hatuna nguvu, hata sisi hatuna uwezo, hata sisi hakuna jambo tunaweza kulifanya, lakini Mungu yeye mwenyewe ndiye aliweza kulipizia huyu mtu, kwa sababu aliweza kulaani hao huyo Daudi na familia yake, na wakalaanika. Bwana asifiwe. Yale walipitia kama Uria hako. Na Uria hataulizwa na Mungu, aulizwe kwa nini ulifanya haya. Yeye hakuwa na dhambi ya kuweza kujibu pale mbinguni. Kwa hivyo leo tuko ili tutengenezwe, twĩ gũkũ nĩgetha tũthondekwo. Wakati nilikuwa nikiwaza hali ya nyumba ya mawe vile inajengwa, mtu hujenga, yaani huchimba msingi ya nyumba ile anataka yeye mwenyewe kuijenga. Ikiwa ni ya ghorofa, anachimba msingi ambao uko chini sana, anauchimba sana kwa sababu nyumba itaenda juu sana, ili ule msingi uweze kushikilia ile nyumba. Na ikianza kujengwa, kuna mawe ambayo ni mazito ambayo huwekwa chini, nasikia akiitwa naye. Bwana asifiwe. Ndio yanawekwa chini ili iweze kuishikilia ile nyumba. Na sisi kwetu siku ya leo ni kutengenezwa, tunatengenezwa kwa sababu tunaenda mbali na Mungu ametuteua tumtumikie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ile ambayo tutakutana nayo iwe mazito. Mawe ya ndani ndio inaanza kujenga nyumba na msingi unakuwa huko chini, kwa sababu nyumba itaenda juu zaidi. Na wakati nilikuwa nikifikiria, nikaona kwamba hiyo nyumba wakati inajengwa inafika pahali mawe ikiletwa, hiyo ya ndani inawekwa hivyo, lakini ile ya kujenga huko kunaonekana inatengenezwa, mahiga macio magathambio, inatengenezwa upande wa nje ili ionekane iko smart, inatengenezwa na ya ndani inabaki hivyo, na ya ndani ikibaki hivyo ndio inakuwa mzuri sana, kwa sababu baada ya ile kutengenezwa na kuwekelewa, alafu fundi anarudi ndani anatengeneza ile mawe, alafu anapiga plasta. Ikipigwa plasta, inapigwa nilo, inapakwa rangi. Bwana asifiwe sana, inakuwa smart. Hiyo ndio Mungu anataka. Lazima tupitie mambo ambayo yatatuchoma, yatatukata, yatafanya tusikie uchungu, na hiyo ndio neno lake litanena kila siku katika masikio yako. Na kama unataka kuwa wa Mungu, lazima ukubali kuchongwa. Bwana asifiwe. Lazima ukubali kuchongwa ili nyumba yako iwe safi. Kwa hivyo tunaambiwa nje inatengenezwa na ndani inatengenezwa. Kwa hivyo ukitengenezwa Hajaitumia atende vile anataka naye, ndio wakamilike kurithi ufalme au kurithi nchi ambayo Mungu aliwaandalia au aliwaitia au aliwapia na ambayo aliwapa baba zao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kulikuwa na uchungu na hata shida nyingi katika ile safari. Hao watu walizaliwa, walikaa hiyo miaka yote bila kutahiriwa, lakini hawakuwa na maswali. Wakati ilifika wakati wa kutahiri, hawakusema sisi sasa tumekaa miaka mingi, miaka 40, tumekuwa wakubwa sana. Sasa itakuwa aibu yetu sisi kutahiri, na tutatahiri na wale hata wale wadogo. Bwana asifiwe. Walikuwa watahiri wote, wote ambao walizaliwa njiani walikuwa watahiri. Kwa hivyo ni wale wakubwa wako na miaka mingi na hata wale wadogo wote watahiri, ndio wapate kukaa katika ile nchi wakiwa taifa la Mungu. Kwa hivyo katika kanisa hakuna kuokoka miaka mingi, ati useme huyu ndiye ameokoka miaka mingi ndiye anaweza kufanya hii, na mimi niliokoka juzi yangu ni kidogo. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Hakuna. Hata kama umeokoka leo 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 leo, Mungu anakutaka uwe mtu mkamilifu, uwe mtu ambaye atatulia. Wĩharĩrie no ũkorwo kwambĩrĩria ũmũthĩ ũmũthĩ wahonoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna kuangalia, hao hawakuangalia ati sisi tumekaa miaka 40 na hao wengine wako na 10 na wengine wako na 5 na wengine wako na 1. Bwana asifiwe. Neno linasema wote walitahiriwa. Kwa hivyo hakuna yule aliingia katika ile nchi akairithi bila kutahiriwa. Wewe ulitahonokire tene na wewe uliokoka juzi, tuko sawasawa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata kuna neno linasema kwamba kuna watu ambao waliingia shambani na wakaanza kufanya kazi, na wengine wakakuja saa 11 na wengine wakakuja biashara, na wote walipewa mshahara mmoja. Kwa hivyo ikiwa mshahara ni uzima wa milele, hakuna kunitazama kwa sababu ati nimekaa miaka mingi katika wokovu. Bwana asifiwe. Ni yako wewe ufanye bidii umtumikie Mungu wako, kwa sababu kama uliokolewa juzi ni yako wewe, kwa sababu unataka uzima wa milele, unataka kumuona Mungu, unataka kurithi ufalme. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ni kazi, anza kazi na uendelee. Kama ni kumtolea Mungu, Bwana asifiwe, endelea kutoa sana, unifikie mimi nimekaa miaka mingi. Bwana asifiwe. Kutahiri ni moja ya wakubwa na wadogo, sote tunahitaji tupewe uzima wa milele. Kwa hivyo hakuna wale waliokoka mbele, na wale waliokoka mbele, Bwana asifiwe, wasikae chini. Hakuna wakati wa kukaa, hakuna wakati wa kupoteza. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hata kama ilikuwa miaka 40, Mungu hakujali hiyo miaka na hakutaka kuijua. Aliwashika wote akawashikanisha pamoja, akasema watahiri, na akaambia Yoshua watairisha hao watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio yangu na mimi nikae nisema Wangari ndiye aliokoka juzi, sasa mimi nikae nimwachie. Bwana asifiwe. Ibrahimu alipata mtoto akiwa na miaka mingi. Kwa hiyo kuna vijana ambao walizaliwa nyuma yake, vijana wachanga wachanga walikuwa wamepata kuoa na walikuwa wamepata watoto, lakini yeye hakulinganishwa na hao. Yeye aliitwa Ibrahimu baba wa Isaka, kama yule aliitwa baba wa Kamau na baba wa Odhiambo. Bwana asifiwe sana. Yote iko sawa sawa. Kwa hiyo Mungu hahesabu miaka ambayo umekaa, anataka uwe vile uliokoka miaka 10 au 20, uwe kama umeokoka leo. Bwana asifiwe. Uwe kama umeokoka leo, usiwe wa kuchoka, usipoteze nafasi ati umezeeka. Miaka imeenda sana, hata uanze kuhesabu hata kazi nimefanya nyingi sana. Bwana asifiwe. Hata kazi ambayo nimefanya ni nyingi sana, kufikia pahali nimefika, Sasa nikae chini nipumzike, niwachie wengine. Hakuna. Kama mtu wako uhuru hai, Mungu anataka ufanye kazi. Angĩkorwo ndũrĩ mũrwaru, no korwo wĩ mũrwaru, oyagĩra arĩa angĩ. Bwana asifiwe. Hakuwezi kukosa kazi, hakuwezi kukosa kazi, na mtu hawezi kushindwa na maombi. Labda awe kwamba amegonjeka kabisa, hata ajijui yeye mwenyewe, lakini kama anajisikia yeye anajiombea yeye mwenyewe, Mungu amponye. Na kama unajiombea Mungu akuponye, wakati unajiombea, ombea hata hao wengine, Mungu awaponye na hata nao awasaidie hata hao wengine. Bwana asifiwe. Hakuna nafasi ya kusema ati hakuna kazi. Miaka ndĩratarwo mĩingĩ kana mĩnini, yote iko sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akaweza kuwajumuisha kwa pamoja, waweze kuendelea kwa pamoja kwa safari, kwa sababu safari ni moja, safari ni ĩmwe ya kĩhonoko. Hatirĩ maita merĩ, ya wale waliokoka mbele na wale waliokoka juzi. Bwana asifiwe. Safari ni moja na kuelekea mbinguni kwa Baba wetu, kwa sababu kwa hiyo ni lazima tufanye kazi au tutende mema, tukamilike, tuone ile ambayo tutasimamisha mbele zake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tutengenezwe kupitia hili neno la Mungu. Nikwambie kwamba utaachilia, utaachilia hata kama ni mazito, hata kama yako wazi, tutaachilia. Tutainuka tena tutuĩke andũ angĩ, tutuĩke andũ agimaru, tutige gũkorwo twĩ ciana ya kurudia rudia mambo. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kurudia rudia mambo, kwa sababu naona tukikaa na Joni, Joni ukimwambia wacha hii, hata naonaga Tabitha anapenda hapa sana, anakuja anatoa, alafu anakimbia, nikirudisha tena anakuja tena anatoa. Bwana asifiwe. Mungu hataki tuwe kama watoto. Tukiambia tuondoke, tuondoke, tuondoke na tuache na tuachie Mungu, tugimare. Bwana asifiwe. Na neno lingine ambalo naendelea kumalizia nao ambalo liko katika kitabu cha Ibrania, Ibrania 12 kuanzia mstari wa 5 hadi nginya 11.
Tena msiyasahau yale maonyo yasemayo nani kama kusema na mwana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendee kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo, tukiwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi, basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuishiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake Haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoelezwa nayo matunda ya haki yenye amani.
Bwana asifiwe sana. Kila adhabu wakati wake huonekana kuwa kitu cha furaha, bali cha haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu wetu akiturudi ni lazima tuweze kukubali. Inaonekana ni shida, inaonekana ni ngumu, inaonekana ni ujinga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kuonekaga tarĩ kũhotwo. Kũrekereria kana gũtiga maũndũ mamwe nĩ kuonekaga tarĩ kũhotwo. Na nĩma nĩ ũgũkorwo nĩ ũhotetwo. Bwana asifiwe. Ũgũkorwo wĩ thĩ biũ, ũgũkorwo ũhotetwo mũno, ũgũkorwo ũgĩthekererwo, nĩ tondũ no ũkerorerwo rĩngĩ. No hau nĩho Jesũ agerire rĩrĩa athire mũtharaba. Aliacha uungu wake mbinguni, akaja huku ulimwenguni, na akakubali madharau, na akakubali mateso, na akakubali aibu yote, na akakubali matusi, na akakubali uchi, na akakubali kucharazwa mijeledi, na akakubali kuangikwa msalabani Kalvari. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni ujinga na haikuwa ni furaha, ilikuwa ni huzuni. Lakini mwisho wake, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini. Na neno linasema kwamba wakati alipaa mbinguni, jina lake likabadilika, akaitwa Bwana wa mabwana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio yetu. Itaonekana ni ujinga na ni uchungu sana, ni uchungu kuachia, lakini tukiachilia, mwisho mwisho itakuwa ni faida kwetu, kwa sababu tukiachilia, tuachie Mungu wetu ũcio mwene kũrĩhanĩria, ũcio mwene kũrathima, ũcio wambaragia andũ ake, ũcio mekaga wega, andũ ake nĩ matũraga wega. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hao wana wa Israeli wakati walikubali kutahiriwa, walirithi nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawakujihesabu sana sana wale walikuwa wakubwa, kwa sababu mara nyingi tukiokoka miaka nyingi tunasimama na hiyo miaka, tunajifanya kana kwamba sisi tumejua sana, kwa sababu tumekaa miaka mingi katika kanisa, lakini Mungu anatuhesabu wana. Bwana asifiwe. Na wengine wamesoma sana, kisomo ambacho kiko hapa ulimwenguni, wanasimama na kisomo chao, wanaona kana kwamba wamesoma sana, au sio watu wa kunyenyekea na sio watu wa kuachilia mambo mengine. Bwana asifiwe. Lakini hawa katika miaka yao, miaka 40 hawakusimama nao na hawakuona kuaibika kuandamana na watoto wadogo kwenda kutahiriwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametushikanisha sisi wote tuende safari moja, tukipendana, tukisaidiana, tukiinuana ili tuweze kusafiri safari njema. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩa Ngai nĩ muoyo wa tene na tene, na akatubariki twetĩkĩra kũrũithio, twetĩkĩra kũrũithio, tondũ Ngai ndangĩtũtiga ũguo. Na neno likasema kwamba ikiwa wale wazazi tuko nao katika ulimwengu nĩ matũrũithagia rĩ, na tũgetĩkĩra rĩ, kwa nini hatutakubali Ngai witũ gũtũrũithia? Tũrutũrũre na twĩtĩkĩre na tũmũigue na tũmwathĩkĩre, twĩke ũrĩa arenda. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio furaha ya Mungu. Tukamilike turithi ufalme, tukamilike akubariki wakati huu. Nĩarenda gũtũrathima na nĩarenda gũtwĩka wega na nĩarenda kwĩgocithia na ithuĩ. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tutaachilia ili tujiachilie kwake. Siku zote Ni siku za kukaa kama mti ambao umepandwa kando kando ya kijito ya maji. Gũikara tũrĩ ahoi Ngai, tũrĩ athĩkĩri Ngai, tũrĩ andũ maraigua Ngai, tũrĩ andũ maratĩa Ngai, na mũno na kwĩnyihia, kwa sababu hao watu ni kunyenyekea, walinyenyekea na wakatii Yoshua, kwa sababu hawakuona Yoshua, waliona ni sauti ya Mungu imesema watahiri. Kwa hivyo usione ni mimi, usione ni yule amesimama hapa anasema, ni lazima tukubali. Wakati wowote ambao Mungu ananena, ni Mungu ananena. Hawa hawakuona Yoshua, hawakumdharau, walikubali yale mambo aliweza kuambia. Lakini tukumbuke kunao ambao waliishia kule jangwani, kwa sababu maneno ambayo waliambiwa na Musa waliifanya kama ni upuzi, kama ni ujinga, hawakuweza kukubali. Na ndio wakaambia Musa kwamba hata sisi tunataka kwenda mlimani, hata sisi tusikie kutoka kwa Mungu, kwa sababu hawakuamini mambo ambayo walikuwa wakiambiwa na Musa. Kwa hivyo na sisi tukikosa kutii huyu nabii hatutafaulu katika maisha, kwa sababu hawa walikataa kumsikiliza Musa na wakajiona kama kana wanaweza, na wakasema hata hawa wataenda mlimani wakanenewe na Mungu. Na walipofika mahali pale hawakuweza kustahimili yale walikutana nayo, walitoroka na wakaachia Musa, na wakaweza kumwambia kwamba yale Mungu atakwambia wewe tuletee, sisi tumeshinda na kuvumilia. Kwa hivyo Ngai akĩaria ndokagĩra o ũhũthũ-inĩ. Bwana asifiwe. Anapitia mambo mengine ambayo ni magumu kwetu sisi tukiwa wanadamu, lakini lazima tuitii ili tukamilishe mapenzi ya Mungu na sisi tupate baraka zake. Bwana asifiwe sana. Na yeye Mungu aweze kuendanisha na sisi, kwa sababu ya madharau yale hao watu walikuwa nao, hawakuweza kufika nchi ya Kanaani. Mungu aliweza kuwamalizia njiani kwa sababu ya dhambi zao. Kwa hivyo tusiwe watu ambao hawana kutii ndani yao. Mungu aweze akaandamana nasi. Tuwe watiifu, tuwe wanyenyekevu, na mara nyingi tuwe kama Daudi, kwa sababu kamili kamili hatuwezi kukamilika, lakini tukiwa watu wa kunyenyekea na kukubali dhambi, Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, yeye ni kusamehe na yeye ni kusahau. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yale tunatenda, tukubali tumetenda, na tukikubali tutasamehewa na tutatembea na Mungu kama vile alitembea na Daudi. Na yale tutapitia, tumeelimisha siku ya leo, tuwe watu wa kuachilia, tondu tũrĩ o thĩ ĩno na no tũkũgera kwĩ maũndũ maingĩ, tondũ tũragera kũrĩa kwĩna thũ na andũ angĩ ti a Ngai. Tũragera thĩ ĩno ĩrĩa ĩna shaitani, kwa hivyo tutakutana na majaribu mengi. Kwa hivyo yetu ni kuachilia na kunyenyekea na kukubali yale tumetenda, ili Mungu wetu atembee na sisi. Mungu awabariki sana na watende mema, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Tukubali kuwa wakamilifu, kwa sababu Mariamu alikuwa mwanadamu kama sisi na Mungu alimtumia, na sisi tukubali ili Mungu wetu atutumie, kwa sababu ndio makusudio yake na mpango wake kwetu sisi, ndiposa akatuokoa na akatulete katika haya madhabahu tutumike vile anataka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tusifanye mioyo migumu, tumsikilize, tumtii, tuwe wanyenyekevu mbele zake ili andamane nasi. Kazi ni nyingi, watenda kazi ni wachache. Tuwe waombezi ili Mungu wetu atusaidie kukamilika na kuwa waaminifu mbele zake. Bwana wetu asifiwe sana, aweze kuwabariki sana kwa sababu ya kutulia na kunisikiliza. Mungu akawatende mema. Maana.